Dereva wa awali vyuo viko vingi Mpanda, ila kwa upande wa magari ya mizigo, magari ya kuendesha abiria kama hizi Probox, Ice na mabasi, ni kushauri tu nenda VETA kajiandikishe usome.
Mm.
Na kozi ya PSV inajitokezaga ni mara moja moja, sio kila wakati inakuwepo. Unaweza kuta labda kwa mwaka inajitokeza mara mbili.
Mm.
Kwa hiyo niwape tu ushauri tu waende wakajitokeze, wasome, wawe na sifa. Kuna madereva wengi sana wapo mtaani na hawana sifa za kumiliki daraja hii. Daraja hii daraja la kuendesha magari makubwa kuanzia tani 3.5 na kuendelea. Kwa hiyo wamiliki wa magari tuhakikishe sasa tunawapatia madereva wenye leseni za kuendesha hayo magari, lakini na wawe na sifa za kuhakikisha sasa wanaendesha hayo magari. Lakini jambo lingine, matajiri wa magari tuwapatie mkataba madereva. Unajua sasa hivi unakuta tajiri wa gari ama mmiliki wa gari anamnyang'anya dereva kwamba eti dereva anaacha leseni kwa mmiliki wa gari kama dhamana yake. Kisheria hii haipo. Haipo kabisa. Wewe unapomwajiri mtu, sasa uingie naye mkataba, ingia naye mkataba, lakini si kumlazimisha dereva aache leseni yake kwako kama dhamana.
Ndiyo. Mm.
Tunakutana madereva wengi sana barabarani hawana leseni. Ukimwona leseni kwa kama leseni iko kwa tajiri. Ukimpigia, ukiongea na tajiri akamwambia huyu nimechukua leseni yake kama dhamana yake ili asije akakimbia. Hapana. Sheria za ajira zinaeleza unapomwajiri mtu mpatie mkataba. Ndio maana ndugu mtangazaji, unakuta madereva wengi hata akija kuacha ile shughuli ya udereva, wengi ni maskini. Tuna ule mfuko umeitwa mfuko ni wa kijamii wa uzeeni ule.
Mm.
Madereva wengi sana hawapelekewi mafao yao kule. Unakuta mtu ameendesha kwenye gari kwenye kampuni miaka mingi mpaka miaka 30, lakini ile siku mpaka nguvu zimemuishia.
Mm.
Angekuwa na pensheni yake ni kubwa, maisha isangana anamchangia kitu fulani, lakini mpaka anazeeka.
Ndiyo.
Sawa, gari lingine. Kwani usimthamini huyu mtu? Jamani, wamiliki wa magari tuwathamini sana madereva, ndio wanaosababisha utajiri. Ulikuwa na kagari kamoja, umeongeza lingine mpaka umekuwa na kampuni, lakini bado huoni thamani ya yule dereva. Kwa hiyo mimi tu ni watu kwa wathamini madereva hawa, ili kesho na kesho kutwa watapokuwa wamefika tamati ya utumishi wao, basi nao wana kifuta mgongo.
Pengine kwa upande wenu nyinyi kama kikosi cha usalama barabarani, kuna namna yoyote ambayo mmekuwa mkifanya kwa ajili ya kuhakikisha mnakagua vitu kama hivyo, kuona kwamba huyu mtu ana mkataba au hana? Hiyo imekaje?
Sisi kama jeshi la polisi kazi yetu ni kutoa ushauri, lakini tunayo ipo mamlaka ya LATRA. Sasa hivi LATRA wameanza kufanya usajili wa madereva katika mifumo, ili sasa dereva anasajiliwa katika mfumo. Maanake wakati wa kwenda kukata leseni ya biashara, sasa dereva atatakiwa apeleke mkataba wa miliki kwamba ameingia naye mkataba wa kuendesha gari labda kwa miaka kadhaa.
Mm.
Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi kazi yetu ni kutoa ushauri. Kama unavyojua jeshi la polisi sisi ni chombo cha kusimamia sheria, lakini vile vile cha kutoa ushauri katika idara zingine.
Mhm. Sawa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.